Lakini nashukuru kwa watumishi hawa huyu na yaani naona baraka sana. Amina. Yaani nimeona kama niko nyumbani. Haleluya. Wamekuwa baraka sana kwangu. Amina. Lakini nataka niseme neno moja juu ya huduma hii. Amina. Huduma hii ni kubwa sana na mambo yaliyofanyika hapa ni makubwa sana, lakini yote kwa yote anayewindwa au anayotafutwa sana ni mchungaji Amos. Amen. Yeye ndo anawindwa sana. Yaani kadiri unapofunguliwa, unapoenda kubarikiwa, kisasi kinarudi kwa Amos. Amen. Kwa hiyo tunapaswa kumwombea sana huyu Amos huyu. Tunapaswa kumwombea kwa hali na mali. Ili wewe uweze kuziishi hizo baraka, lazima umwombee anayesababisha hizo baraka. Amen. Kwa hiyo unahitaji una deni la kumwombea mtumishi wako anasababisha hiyo baraka, anasababisha uzima, anasababisha amani, anasababisha yote unayoyaona. Unapaswa kumwombea usiku na mchana bila kuacha. Haleluya kanisa. Mimi ninajua mambo anayokutana huyo mtoto. Yaani Mungu ananipa meseji nyingi sana. Matukio mabaya yanataka kumtokea, Mungu ananipa taarifa. Na ninaomba naye mara nyingi. Na hata mara nyingi siombi naye, lakini naomba mwenyewe. Lakini najua nini kinafanyika ulimwengu wa roho, kwa sababu ana kitu kikubwa ndani yake. Na hicho ndicho kinachowindwa. Haleluya kanisa. Na nataka niseme kwamba Mose alikuwa anasema juzi, asema mimi akifika na Doreen mkubwa ndo hapo nitakufa. Hawezi kufa. Na alipokuwa anaongea mimi nilikuwa nafuta hayo maneno. Hawezi kufa kwa sababu ndani yake lipo kusudi, na hilo kusudi haliwezi kuondoka haraka hivyo. Haleluya kanisa. Ila kama angekuwa mtu wa kawaida kawaida angeondoka haraka, lakini kwa sababu ndani yake lipo kusudi kubwa linawafanya watu wainuke, na yeye atainuka, ataishi maisha marefu na uzee mwema. Hakuna uzee kukufa kabla ya wakati. Vizazi vinne mbele, kizazi cha kwanza Doreen, atakizaa Doreen na kizazi na kizazi, vizazi vinne. Hawezi kufa mwanangu. Haleluya. Wala mke wake wala watoto hawatakufa, kwa sababu ndani yao ndipo kusudi la Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya. Hawezi kufa. Mimi mama yake nimemwona Amosi, nimeona Doreen, nimeona kina Isaka, afu yeye afu kabla ya mimi, na mimi sitakufa. Haleluya. Na nitabaki kutangaza habari za Bwana mpaka wakati wa Bwana. Vizazi vinne mbele, lazima nivione kwa jina la Yesu. Haleluya. Atakufa haraka, atakufa haraka ikiwa tunafanya kazi ya Bwana. Lakini kama hufanya kazi ya Bwana, kifo kitakungoja. Haleluya. Lakini kwa kusudi hili Amosi hufi, hakuna kufa, hakuna kifo, haitakuwa. Neno la Mungu linasema katika ile Isaya 7:7, Bwana wa majeshi asema hivi, neno hili halitakuwa na wala halitasimama, hakuna kifo. Haleluya kanisa. Watumishi wa Mungu, mnapomtumikia Mungu, maisha marefu na ustawi lazima. Yaani maisha marefu na ustawi lazima. Lakini kama hutumiki, huwezi kupata maisha marefu. Haleluya kanisa. Maisha marefu kwangu ni lazima, na sitakufa haraka kwa sababu nipo kwenye kusudi. Haleluya. Amen.
Jamani, sifi na nimeambiwa sitakufa. Haleluya. Wangapi wanaungana na mama nisife nabii? Mama, nimepokea neno. Nabii wa Bwana, nimelichukua neno na niliishi na nimekuwa. Na mimi nimehudumiwa, sitaki nimehudumiwa.